Bila shaka uko salama, na kama hali yako sio shwari basi Mungu akuafu ili urejelee katika afya yako na uendelee na majukumu. Hujambo na karibu. Hii ni VOT Media. Leo nataka nikujuze kuhusiana na kile ambacho kinadaiwa ni ugumu wa maisha na watu kupitia katika hali ngumu hasa ya kifedha katika maeneo ya Geita, na hii ilisababisha ama imesababisha watu watatu wanashikiliwa na Jeshi la Polisi mkoani humo, mkoani Geita kwa tuhuma za kuwateka watoto maeneo mbalimbali ya mkoa wa Geita ikiwemo Halmashauri ya Wilaya ya Geita kwa lengo la kujipatia kipato ama fedha ili kuendesha maisha yao. Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoani Geita, Safia Jongo, amesema kumezuka wimbi kubwa la utekaji wa watoto mkoani humo ambapo Jeshi la Polisi limefanikiwa kuwatia nguvuni ama kuwakamata watuhumiwa kadhaa ambao walikuwa wakifanya jambo hilo kwa ajili ya kujipatia fedha. Na kamanda amesema limeibuka wimbi la wizi wa watoto Geita, vyanzo ikiwa ni kipato. Tuna tukio ambalo limetokea Mbongwe, mtoto wa miaka 4 ametekwa na waliomteka walikuwa wakidai shilingi milioni 4, lakini ndani ya siku 3 Jeshi la Polisi limepambana na wamefanikiwa kuwakamata watuhumiwa watatu ambao walishirikiana kumteka mtoto huyo.
Lakini limeibuka pia wimbi la wizi wa watoto Geita. Vyanzo vikiwa ni kipato. Tuna tukio ambalo limetokea Mbogwe, mtoto wa miaka 4 ametekwa na waliomteka wakadai milioni 4, lakini ndani ya siku 3 Jeshi la Polisi tumepambana na tumefanikiwa kukamata watuhumiwa watatu ambao walishirikiana kumteka huyu mtoto, nia na madhumuni ikiwa ni kujipatia kipato. Lakini pia kuna tukio la kuibiwa mtoto Katoro ambalo tayari nilishalitolea taarifa, lakini pia kulikuwa na tukio la wizi wa mtoto Buseresere ambao watoto wote hao tulifanikiwa kuwakamata, kuwapata na watuhumiwa kuwakamata. Taratibu zikikamilika watafikishwa mahakamani. Nitoe wito kwa wananchi wa Geita lakini na Tanzania nzima kwa ujumla, tuwe makini na watoto wetu. Unakuta mtoto mdogo wa miaka 4 5 yuko peke yake barabarani, hana mwangalizi, saa nyingine mpaka saa 4 za usiku. Na nikifanya mikutano naongea sana na wananchi wenzangu na wazazi wenzangu, tuwatunze watoto, kwa sababu kuna watu ambao wanaangalia fursa kama hizo. Sasa kuna mtoto anatembea hana mwangalizi, anamteka, anaenda kudai pesa. Lakini pia tukumbuke Geita kuna machimbo ambapo kuna waganga ambao wanapiga ramli za kichonganishi. Anakwambia kama ana damu ganga anadiriki kumwambia baba kabake mtoto wako. Anashindwa vipi kumwambia mtu kalete maiti ya mtoto mchanga? Atachukua mtoto wako, atachinja, atapeleka kwa mganga kwa nia ya kujipatia kipato.
Jongo amewatahadharisha wazazi na walezi kuhakikisha wanawalea watoto wao na kuwajengea mazingira mazuri ya kimalezi ili kukabiliana na wimbi hilo ambalo limeibuka ndani ya mkoa wa Geita, huku akitoa tahadhari na kuwaonya waganga wa kienyeji wanaopiga ramli chonganishi kwa kuwa wao ndio washirikina wakubwa na wanashiriki katika matukio hayo. Hivyo jambo limekaa hivyo. Maoni yako ni yapi? Hali imekuwa ngumu zaidi hapa nchini kiasi kwamba watu wanawateka watoto, na ili watoto hao warejeshwe kwa wazazi wao basi kiasi chochote cha fedha kitolewe ili wapate kuachiliwa huru. Tanzania tumefika hapa. Yapi maoni yako? Tuandikie katika ukurasa huu wa YouTube at VOT Media. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf. Hii ndiyo kazi yetu kukusogezea habari na matukio, hivyo usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow na kutano notification ili uwe wa kwanza kupata kila habari pale ambapo tunakuwekea mtandaoni. Asante.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa Dereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.